Ehe, Bwana Badi, Bwana Yusufu, ukafika kwa mama yule kwa mara ya pili na ukawa unahitaji dawa zingine ambazo umesema ni za ndagu. Nini kilifuata pale baada ya kumfikia mama na kutaka dawa za hizo ndagu?
Kweli mimi nilivyofika pale nikaa nimeongea na mama kwamba mimi nahitaji dawa ya ndagu.
Mm, mm,
Mama naye kweli alikuwepo nimuelewa, akamenielewa.
mm, mm,
Akamniambia dawa zipo kwa sababu una nia na nimeshaangalia kwamba kitendo kile kwamba yani yale masharti ya mara ya kwanza yani hujakusudia, ni bahati mbaya tu imetokea.
mm,
Akamniambia basi haina shida.
mm,
Kwa hapo inabidi kwamba uwe andaa tu mazingira yako ukae vizuri, alafu kesho asubuhi tunaanza dawa ambayo hiyo dawa itakuwa kwamba ni dawa kufanyaje, ya kunisafisha kwamba mwili, kutengeneza mwili vizuri, kwa sababu muda ule nilivyoondokaga kule hadi nikaa nimeenda kule tulivyotekwaga na wale majambazi na wenyewe wanatumia dawa.
mm, mm,
Kwa hiyo wagawane ile hasira, hata kama ukienda kule unakuta kuna dawa ambayo unaweza kukuchanganyia kwenye chakula katika kula, yani atakapo ukifika mtaani unakuwa unapoteza ile kumbukumbu.
mm,
Hata kama mtu akikuuliza kwamba hivi nyewe mlikuwepo sehemu gani, yani unakuwa hauna kumbukumbu, mlikuwa mnafanya nini na nini, yani unakuwa kwamba ile kumbukumbu hamna.
mm. Aha,
Baada ya hapo nikaa nimemwambia mama sawa, hamna shida.
ah, mm,
Kweli siku hiyo nikaa nimejiandaa, nikaa nimefanya mambo yangu pale yanavyotakiwa nini, story story. Kweli Mungu subhanahu, tukawa tumelala, tukawa tumeamka asubuhi. Ile kuamka asubuhi, maza kama ametengeneza.
mm,
Kitu cha kwanza maza ambacho alichokifanya, katafuta jiko ile pale wanaita mafiga ile pale, yale ya mawe matatu.
mm. Yale mafiga matatu.
Yale ya mawe matatu akameweka pale, tupo nje hapo.
Ah, ah, ah.
Yule mama akaanza akachukua dawa fulani hivi, yani akachukua chungu hivi viungu ambavyo ni vya udongo. Baada ya kuchukua kile viungu vile vya udongo, akameweka maji, akameweka dawa zake anazozijua pale, alafu akameweka pale juu katika yale mafiga yale mawe matatu pale.
Mm. Mhm. Mm,
Tukawa nimekaa ndipo zangu pale namwangalia anachokifanya. Baada ya muda, yani muda tu si mrefu, kile chungu kile kikaanza kuchemka. Alafu kwa hapa chini mimi moto siuoni ama sioni kitu chochote kile, ila mimi naona tu kwamba inaenda inachemka.
mm,
Sasa kwa mbali nikaa nimejiuliza, sasa kama mama ameanza vitu kama hivi, sinaonekana kwamba ninapokwenda mambo kidogo, nikaanza kujipa ile imani, wanasema matumaini kwamba bana, mambo ambayo ninayofanya hapa ni lazima atatiki.
mm.
Kweli ikawa imechemka, ikawa imechemka, ikawa imechemka, ila mimi moto sioni. Ila mimi kwa sababu unajua hapa ninaweza nikajikuta naongea, ikawa kwamba ni kosa kwangu.
Ah, mm,
Baada hapo alivyomaliza akamechukua ile maji akametoa. Baada ya kutoa ile maji akamenichanganyia kwenye ndoo na dawa nyingine, akameniambia nenda ukaoge.
mm.
Nikaa nimeingia bafuni, nikaa nimeoga, nikaoga, nikaoga, nikaa nimemaliza, mwili ukawa upo vizuri. Baada hapo akameniambia njoo. Nikaa nimekuja, akameniambia kaa hapo. Nikaa nimekaa, yani tupo tu nje pale, akameniambia kaa kidogo, nikaa nimekaa. Huko ndo tunapiga piga tu story, tunabadilishana mawazo, ananiuliza za huko ulipotoka nini, yani ananipigisha tu yani zile story tu za hapa na pale, yani ananiuliza ni vitu ambavyo yani kawaida kawaida tu, vitu ambavyo yani naona kama mbona kama sivielewi, yani vitu ambavyo yani havihusiani hata na masuala ya kazi yetu.
Yaani kawaida kawaida tu. Mm. Yaani simple tu.
Yani simple tu. Sasa mbona najiuliza, huyu mama hapa ndo nimeshamaliza ndo anataka kunikabidhi pesa nini, yani hapo hivyo moyoni yani nishaanza kupiga yani mahesabu, yani mahesabu ya mbali sana, yani ya matumizi nini mimi nitafanya hivi, yani nimeshamaliza baada ya kuona ananipigisha vile anacheka cheka, ila mimi sijui kwamba mama amejipangaje ama anahitaji kitu gani.
Mm. Matumizi na nini. Ah, ah,
Ananipigisha tu story za kawaida na mimi na enjoy nini siku hiyo nini, tukawa tumeenda kama imefika ule mchana, chakula kikawa kimepikwa.
mm, mm,
Kilipopikwa pale ugali na muhogo kama kawaida, wakaja wale wale wadudu ambao niliokulaga siku ile.
mm.
Wale mama kama waleta hadi pale, kama niambia inabidi tule.
Wale wadudu ambao ulisema ni kama kumbikumbi.
Wale wadudu wale ambao hapo kama dudu washa wanaokaga kwenye miti wale.
Okay.
Sasa baada hapo akameniambia kwamba inabidi tule. Mimi nikamwambia hamna mama, hiyo hapo mimi mboga hiyo hapo sili, kwa sababu hiyo mboga mimi sili, sijaipendelea, ila mimi nitaangalia mboga nyingine.
Mm, mm.
Akameniambia kwamba hii hapa inabidi ule kwa sababu hii hapa na ile ambayo ulikulaga kipindi kile yani ni tofauti. Hii hapa ipo kikazi, ile siku ile ilikuwa ipo kikazi. Sasa mimi nikabaki najiuliza, sasa mbona siku ile hujaniambia, hujafafanua kama hivi ili mimi nikuelewe? Ila hapo nipo naongea zangu moyoni, sasa mbona kama mama jana anichezeshea ni picha na naona kama simuelewi.
Yaani vitu kama vinaenda vice versa ama?
Yeah. Sasa mimi mama nikamwambia mbona naona kama mama mimi sikuelewi, tatizo ni nini?
Mm,
Akama yani sasa hapo ndo moyoni.
mm,
Akaniambia kwa inabidi ule, hii hapa ni ya dawa, ya siku ile ilikuwa sio ya dawa. Ndio maana hapa mimi nimekwambia. Haina shida kweli, mimi nikala.
Baada ya kula pale mimi nikaa nimemaliza, kwa sababu alikaniambia ni dawa. Kwa tumekaa pale, mwisho wa siku akawa ameniambia sasa hivi inabidi kuna kazi ambayo inatakiwa ifanyeje, ifanyike usiku.
Mm.
Kwa hiyo hapo kazi ambayo inatakiwa ifanyike usiku, kuna vitu ambavyo inatakiwa ukachukue kwa niaba ya kuchanganyia dawa. Nikawa niambia basi hiyo haina shida mama. Poa poa. Sasa mwisho wa siku ilivyofika ule pale usiku, mama akawa ameniambia kwamba inabidi sasa kwamba mimi nikuandae ukae vizuri, yani mwili wako niweke vizuri, yani nikupe kinga ambayo ni ya kuondoa uoga.
Mm.
Kuna sehemu ambako utakapokwenda na ukifika kule, kitu ambacho utakachokumbana nacho, hicho kitu utakapokumbana nacho tu pale, yani wewe usiongee ama usifanye kitu chochote.
Mm. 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 Mm.
Wewe utafika pale, kuna vitu ambavyo utakavyovichukua katika mwili wake.
Mhm.
Nikamwambia haina
Akwambia tu kuna vitu ama walikuorodheshea ni vitu gani?
da, kwa sababu pale vile aliniorodhesha kwamba ni kitu gani na kitu gani.
Mm.
Baada hapo kweli nikaa nimemaliza maandalizi yangu, akawa amenitengeneza mwili, akanipa dawa ambayo ni ya ujasiri kwamba niwe na moyo wa kufanyaje, wa kuhimili hivyo vitu.
Mm.
Nikaa nimemwambia basi hiyo hapo haina shida.
Mm. Mm.
Baada hapo nikaa nimefika pale, nikaa nimetengeneza zangu mazingira pale, nikatengeneza nikamaliza. Kama niambia sasa hapa hivi hii dawa chukua, nenda nayo sehemu fulani.
Mhm.
Utakapoenda, yani sehemu ambako aliponielekeza ni makaburini, naenda pale makaburini. Utakapofika pale, kwa sababu alinipa dawa, alinipa na fimbo fulani.
Mm.
Akanipa dawa, akanipa na fimbo fulani, kwa sababu ile fimbo ni fimbo ambayo kama niambia, yani hii fimbo sio sisi tu waganga, yani watu wengi wanatumia, yani ile fimbo ni fimbo ambayo wanatumia hata wachawi. Ndio maana unaweza ukakuta kwamba mtu kafa kazikwa, alafu mtu anaonekana anaonekaneje, anakuambia hapa tunatumiaga si wachawi ndio wanaotumia, na hii hapa fimbo kwa sisi waganga hatunaga.
Mm.
Kwa hiyo sisi waganga tunanuaga kwa wachawi. Sasa nikamwambia kwamba maana ya hii fimbo kwanza ni nini?
Mm.
Kwa sababu pale mama si nimeshamzoea, yani nimeshamzoea, nimeshamuona mtu wa kawaida. Kwa hiyo yale maswali ya kwanza kumuuliza kwamba kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, kwa hiyo vinakuwa ni vitu vya kawaida sana kwangu.
Mm.
Kweli baada ya hapo nikaa nimemfuata mama, nikaa nimemuuliza kwamba hii fimbo ni ya kazi gani?
Aha. Mm.
Kama niambia hii fimbo ni ya special kwa niaba, kuna dawa ambayo inawekwa katika hii fimbo.
Mm.
Ukifika kwenye kaburi la aina lolote lile, ukipiga tu fimbo pa, yani ule mtu aliyoko mle kwa kaburini ni lazima atoke, na ukipiga yani ni lazima arudi. Na hii hapa ndo ambao wanaotumiaga asilimia nyingi watu wachawi na watu ambao wanaomiliki misukule kwa niaba kufanyaje ya kuendesha misukule yao, maana kuna dawa ambayo inatakiwa umpe ule msukule ili asionekane, umuone wewe kama wewe
Yaani hiyo fimbo ukipiga tu hivi kaburi linajiachia.
ya kaburi. Yani ukipiga kaburi alijiachii, bali ukipiga yule mtu ambaye yuko kaburini anatoka.
Mm.
Kama yupo kwenye sanda anakuja vivyo na sanda yake, kama yupo kwenye jeneza yani anatoka vile vile na jeneza yake hadi juu.
Mm.
Ukipiga tena yani inazama ndani na pale inapoingia hamna tundu wala hamna nini.
Mm. Mhm.
Baada ya kumuuliza pale maza kama niambia kwa hiyo ndio inabidi ufanye hivyo. Mimi nikamwambia mama ina shida. Kweli mama kama nipa dawa, kuna dawa nyingine kama nipaka. Kweli mimi kama nielekeza njia kwa sababu nilikuwa naijua ile makaburini. Mimi nikaa nimeenda makaburini. Sasa hiyo ya kwenda ambayo nipo naenda njiani, mwisho wa siku nimeenda ile nimefika njiani, nikaa nimesikia ni kama sauti ya mtu. Kaniambia kwamba yani sauti tu njiani hapo nimeenda usiku kwa namba kwenda kuchukua hivyo vitu.
Sauti. Ah. Ah.
Na aliniambia kwamba utakapofika kule ukipiga ule mtu akitoka, kitu ambacho anatakiwa ukifanye katika ule mtu inabidi ufanyeje, yani ukate sehemu za siri.
Ah.
Yani mtu yote ambaye nitakaipiga, yani nikifika tu kaburi lolote, yani mimi nipige yoyote tu ambaye atakayetokea pale, ya mwanamke au mwanaume, ila inabidi tu mimi nikate sehemu za siri alafu mimi niondoke nazo.
Mm. Awe mwanamke awe mwanaume.
Mimi nikamwambia haina shida, kwa sababu ni mama ambaye namwamini na nimeshafanya naye kazi na ameshanifanyia vitu vingi, ameshanifanyia makubwa mengi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikaa na imani naye, nikaa nimesema hapa mna tatizo.
Mm.
Baada hapo kweli nikaa nimeondoka. Sasa baada ya kufika njiani, nikaa nimesikia kama mtu ananiambia bana usiende huko. Yaani nasikia ni kama sauti sana, mpaka najiuliza hii sauti naambiwa mimi ama ni watu tu hapo hapo wanaongea wanafanya mambo yao ama vipi, ama ni wachawi.
Mm.
Yaani mimi sielewi. Mimi naenda, nikafika mbele nikasikia ni kama mtu ananisonya. Ila hapo hivyo nipo naenda ni mwoga kwa sababu unajua yani sehemu ambako ni ya makaburi, hata kama uwe ni mzoefu aina gani, swala la kwenda usiku maeneo ya makaburini sio jambo la kitoto la kusema tu kwamba ni kila mtu anaweza. Labda makaburi yao pembezoni kwa barabara yanapita magari na watu wengi, ila sio maeneo ya porini.
Yaani hapazoeleki
Ya makaburini hapazoeleki. Hata mchana tukishaambiwa kwamba naenda makaburini ile saa 6 jua kali inakuwa ni vigumu.
kweli.
Na baada hapo nikaa nimeenda, ila yote Nafanyaje? Naivumilia kwa sababu navutia ile imani kwamba alinipa ile dawa ya kuwa na ujasiri. Nikaa nimefika kweli kaburini
Mm.
hadi pale, nikaa nimeangalia kaburi gani tu lolote ile mimi nililojisikia kweli, nikaa nimelipointi, nikaa nimepiga fimbo ile.
Mhm.
Katika kupiga fimbo kweli kaburi, nikaa nimeona mtu katoka. Mtu kweli katoka,
Ametoka akiwa amelala, amesimama, amefanyaje?
yani mtu ametoka, mtu ametoka akiwa amelala chali, ila ameelekea kwa chini hivi, uso upo kwa chini, akawa ametoka hadi pale.
Ah, amelalia tumbo yani.
Sasa nikaa nimesema hapa hivi nafanyaje? Kiukweli ule mtu mimi nikaa nimemgeuza kama alivyoniambia mwanamama, nikaa nimemgeuza ule mtu akawa ni wa kiume. Baada ya pale kwenye kaburi, baada ya kupiga vile, akawa ametokea mtu.
Mm.
Ule mtu alivyokuwa ametokea pale, yani uso ulikuwa umeelekea upande wa chini hivi.
Mm.
Sasa bado hapo, yani ule mtu yani alivyokuwa, yani ni mtu ambaye yani kidogo yani kama yani mtu ambaye ameshaoza, kwa sababu ule pale alikuwa na sanda, hiyo sanda ni kama imesha ishaisha, yani imeshashikana shikana na ngozi, kwa sababu mtu yani alivyokuwa, yani hata kama ukimshika, yani kama yani anakuwa kama yani uji uji fulani hivi, yani kama nyama, yani upande mwingine hadi mifupa ilikuwa inaonekana, yani mtu yani kama ameshaoza oza, sio kwamba ameshaoza, yani kaoza kabisa, yani ndo anaanza yani kuishaishia ile.
Ah.
Sasa nikaona hapa mimi mtu nitamfanyaje?
Mm.
Yani kwa hata kama nikimshika hivi, nikimgeuza, nikitoa mikono hivi, yani kama ngozi inabaki. Yani nyama nyama, yani zile zinaonekana onekana ni zimeoza oza.
Yaani ameoza.
Yani ameoza kabisa. Sasa baada hapo mimi nikamfanyaje? Nikaa nimemgeuza.
Mm.
Baada ya kumgeuza pale, nikaa nimefanyaje? Kwa sababu upande wa huku ile sanda sanda, kwa hiyo inabidi ile nguo ambayo alikuwa anavaa ile, nikaamua fanya hivi kuichana, hata kama nikichana, yani nachana hadi ngozi kabisa, nilikuwa fanyaje, naichana yani alivyokuwa yani ameoza, yani anaoza kabisa, anapokuoza anatoa harufu kweli.
Kwa jinsi alivyokuwa ameoza. Mm.
Yani kwa hiyo binadamu wa kawaida mwenye akili timamu, yani hata kama ukisema kwamba uende kaburini ukumbane na mtu kama ule, yani hauwezi ukakaa hata dakika mbili. Yani hata kama ulikuwa umelewa, anasema kabisa ni mlevi akilewa, hata kama vita ikitokea ukimwagia maji asikii kwa yule. Yani hata kama ulikuwa umezima ndio umewekwa pale, pombe zinaruka na utaanza mwanzo na utakimbia.
Mm. Mm. Kwa jinsi anavyonuka na anavyotisha.
Yani kwa na anavyotisha, yani ni kiumbe ambacho yani kinachotisha. Unajua katika swala la pesa, ndio maana ukimwona mtu ana pesa, yani hata kama ukimwomba bana nina shida ya 200 ama 300 ama buku, akikunyima usije ukamlaumu wala usimtukane.
Mm. Ah. Ah.
Yani haujui kwamba hizo pesa amezitoa wapi. Mtu ana hela ila ana kiburi, asalimie watu, anawavimbia watu ama anacheka na watu. Nyewe mnamuona ule mbona kama anadharau ama kwa sababu ana kihela anaringa na pesa.
Mm, anaringa.
Yani mtu yani muacheni yani kama alivyo.
Kuna siri.
Yani kuna siri kubwa sana ya utafutaji wa pesa. Yani siri ni kubwa. Yani unamwona tu mtu ana pesa, unamuomba anakupa 2000, 3000, 10,000, anatoa misaada, mara ulikuwa unauza matunda na kusaidia, wewe unaona mbona vitu vya kawaida tu, sio vitu vya kawaida.
Mm. Mm.
Yani pesa na mambo mengi, na mtu yote ambaye anayemiliki pesa kupitia njia hizi hapa, yani hawezi akatoa bila kuambiwa na yule ambaye aliyomkabidhi hizo pesa. Yani hawezi akatoa, yani ni wachache ambao unakuta ana hela ila anawasaidia watu.
Okay.
Ila mkisikia skendo zake, mbona kama huyu mchawi mchawi ni na nini, yani mnasikia tu ila anawasaidia watu na maisha yanaenda, yani nyie mnahisia tu, yani ujue kwamba huyo ni mashati kapewa, yani bado yupo kule. Yani mtu ambaye anayetumia hizo njia ni vigumu sana yani mtu kutoa pesa.
Mm.
Sasa baada hapo nilivyomgeuza akawa amegeuka, yani hapo hivi mimi namgeuza, yani upande mwingine umeenda, yani upande kama umepinda pinda, yani vinyama nyama, yani vipo yani katika mikono yangu, yani ule kama unaitwa kama ute ute fulani, yani uji uji fulani.
Aha. Mm.
Sasa baada ya hapo katika kumgeuza ile kusema tu kwamba yani kama kuivua ile sanda, yani kumvua ile nguo, yani kama natumia ni kuichana, sio kwamba namvua, yani naichana hivi.
Ah.
Katika kuichana hapo hivi ndipo nachana hadi ngozi, yani hadi ngozi, hadi ile nyama ndani naiona ni kama yani kwamba ndo kama yani kama ni mbichi mbichi fulani hivi, ila ambayo iliyooza yani haijakauka sana, yani upande mwingine kama fuvu fulani, yani nyama kabisa zimeisha.
Ah.
Nikawa nimesema kimoyomoyo hapa hivi ndio nafanyaje, ama hizi ninazochukua hapa ndio hela nini? Kwa sababu mimi kila ninapokuwa napiga hatua, yani mimi hakuna kitu ninachokiwaza kama hela.
Mm.
Nawaza sasa hivi ndio nimeshafika sasa kwenye hela, na nikitoka hapa uhakika kupata hela.
Yaani licha ya kuwa mtu ananuka, anaoza, amefanyaje, lakini bado wewe unawaza hela tu.
Yani mimi nilikuwepo nawaza hela kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kilichonileta, alafu nina hasira na hela kwa sababu najua nitakapopata hela kuna vitu ambavyo inatakiwa nikavifanye ili mimi angalau kidogo nitulize yani yale maumivu, yani nitulize yale maumivu niliyokuwa nayo.
Mm.
Katika kumgeuza kumchana ile sanda, mwisho wa siku cha ajabu nilivyomkuta baba watoto, yani baba watoto alikuwepo amesimama. Yani amesimama ni kama alivyo. Yani kuna sometimes anasimama, yani anasimama kama anatulia.
Yaani maumbile ya huyo maiti.
Ya maumbile huyo maiti.
Yani yale ndio ambayo nimewakuta yani yenyewe yameshaanza kuharibika, ila sio kivile, ni tofauti na viungo vingine.
Yaani sehemu zingine zote ameoza
Yani sehemu zote ameoza, yani ni tofauti, yani na ile sehemu yake ya maumbile. Yani sehemu yake ya maumbile kidogo nimeikuta yani ni nzima nzima ambayo ipo vizuri, yani nzima nzima.
kweli,
Yani nilivyokuwa mvua vile naona kama maumbile kama yanasimama kama yanalala, kama yani utafikiria kwamba ni mtu ambaye anafanya makusudi anaishika anaifanya hivi.
hata si amekufa.
Sasa mimi yani afu ni mtu ambaye amekufa. Sasa nikabaki najiuliza ama ndo miujiza ama dawa ambazo nilizopewa ndo zinaanza kufanya kazi kama hivyo, ama ndo uhakika kwamba hizi ndo naonyeshwa ishara ya pesa ama nini?
Mhm.
Nabaki najiuliza pale maswali. Sasa baada hapo mimi sijafanya kosa, baada ya kuona vile nikaa nimeshika ile, japokuwa nipo naishika, yani siishiki, yani kama kwa kuikandamiza, yani kawaida tu, yani najua hata kama nikikandamiza mimi nahisi kwanza hata vidole vinaweza vikakata kwa sababu ni laini, yani ile ngozi inaenda na menyuka.
Mm.
Sasa baada hapo nikaa nimechukua kile kisu ambacho alichonipa mama kule, nikaa nimeshika, yani nikaa nimefanyaje, nikaa nimekata, yani sehemu ambako nilipoanza kukata, yani kuanzia, kwa sababu kuna Kiswahili fulani ambako kipo ambacho watu wameshaanzisha wanakuambia kwamba 1200. Maana ukishafika kwa wakubwa bana, mimi na 1200, watu wanakuwa shaelewa huyu hapa na 1200 ile ya kikubwa ile. Yani nilivyoshika ile maumbile nimeanzia hadi huko kwa 200 yake huko kwa ndo magoroli, yani nikakata nikapanda hadi juu. Baada hapo nikaa nimechukua
Kwa hiyo kwa ujumla ndio inaitwa 1000.
hiyo 1200. Yaani ukisikia ule ume wa mwanaume ule ndio watu wengi wanaitaga, utasikia 1200, huyo hana hela tu, huyo ana 1200 hapo alipo ipo tuko kwenye suruali. Kwa hiyo inakuwa ni kama ndo, yani si kwamba ndo kauli ya kina mama hivi sasa.
Kwa hiyo unaweza ukahisi wewe una 1200 hela.
Hata hivi sasa kina baba ndo yani tumeshazoea, hata kama ukiomba hela kama huna bana, mimi sina hela ila na 1000 tu na 200, kama una kisu njoo ukate uchukue.
Mm.
Kwa hiyo ndio ishakuwa kauli kama hiyo.
Ndio umenifungulia kodi, nilikuwa sijui hizo terminology.
Sasa baada hapo ya ulikuwa hujui.
Mhm.
Sasa baada hapo nikaa nimechukua nikaanzia pale kwa 1200 nikaa nimekata kupanda juu hivi.
Mm.
Baada hapo nikaa nimechukua kwa sababu kuna kitu ambacho alichonipa yani kama kibakuli fulani, ila ni cha kichawi kile kibakuli kile.
Mm.
Yani kile kibakuli yani kinatoa moshi. Yani nilivyokuwa nakishikilia hivi yani kilikuwepo kinatoa moshi kibakuli fulani. Nikaa nimechukua nikaa nimeweka kwenye kile kibakuli. Ila kibakuli kinaendelea kutoa moshi hivyo hivyo kinaendelea kutoa moshi.
Mm.
Baada hapo nikaa nimeweka kwenye kaburi, nikaa nimechukua tena ile fimbo nikaa nimepiga.
Mm.
Sasa nilivyopiga ile pale fimbo, ule kiumbe aliyotoka pale akamezama kama kawaida, na mimi nikaa nimechukua kibakuli changu. Sasa kile kibakuli yani ni kidogo tu, yani cha kawaida, ambacho kibakuli nilivyo yani kwamba yani kilivyokuwa kinatoa moshi yani hadi chini mimi nilikuwa sioni, alafu kibakuli cha kawaida.
Mm.
Alafu nilivyochukua ule mzigo ambao nilioagizwa pale, nilivyochukua nikaa nimeweka kwenye kibakuli, nilikuwa hapa nikiangalia hivi siuoni kutokana na moshi, maana ule kibakuli kilikuwa kinatoa moshi wa kawaida, ila kilikuwepo kina giza, alafu ni kidogo tu.
Mm. Mm.
Sasa baada hapo nikawa nimeondoka, nikawa nimeenda taratibu, ila njiani yani naenda nasikia tu ni kama vile yani kama yani tuseme kwamba yani kwamba matukio tu yale ya njiani, mara mtu anacheka, mara mtu mara sijui mara kama watu wanasalimiana, mara yani naanza kusikia ni kama yani kama majaribu fulani hivi njiani, yani vituko njiani, nabaki najiuliza hivi vitu mbona kama nisha kumbana navyo kipindi nilivyokuja, kama hivi ni special kwa niaba ya huko tu.
Vituko. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa zangu nipo tu serious na kazi ambayo
Na uko mwenyewe.
na nipo mwenyewe, nani sina mtu yoyote yule, nipo mimi kama mimi. Kweli mimi nikaa nimeenda, kwa bahati nzuri nikaa nimetoboa, nikaa nimefika hadi kwa yule mwanamama.
Mm.
Na hivyo mkabidhi yule mwanamama akaniambia hapo hivi umefanya kazi nzuri sana na inabidi nikupongeze.
Mm.
Yaani kwa kufanya kazi nzuri sana ndio kitu ambacho nilichokuwepo nakihitaji mimi.
Mhm.
Nikaa nimesema kama ndio kitu alikuwepo nakihitaji, basi hapa hivi uhakika upo.
Mm.
Yaani hapa hivi uhakika upo. Kama naambia wewe inabidi sasa ufanyeje, inabidi ulale.
Mm.
Alafu kesho asubuhi kuna dawa ambayo tutakayoifanya hapa, tunamalizia malizia, mambo yanaenda vizuri. Sasa mimi nilivyosikia tunamalizia malizia, yani mapema saa 12 nimeshaamka.
Mm.
Yani mapema nilivyosikia kwamba ndio tunamalizia malizia, na mimi nikapiga mahesabu hivi tunamalizia, hizi hapa ni hela zipo mbele yangu. Nikaa nimeamka zangu ile saa 12, nikaa nimeandaa mazingira na kama ametoka akawa ametengeneza tengeneza kwanza pale dawa zingine nikaa nimekunywa, zingine yani kama najipaka, yani natengeneza kama maji, nachukua tu maji kama maji najipaka kwa niaba mwili kukaa vizuri, yani kila ninachokifanya kiende sawa.